Magazeti na anza na gazeti la Mzalendo. Habari za Mzalendo, gazeti la Mzalendo linasema Majaliwa afichua siri vita dhidi ya rushwa, Marekani na Uingereza za kongwa na utendaji wa JPM. Hatutafuta kabisa safari za nje, ni kauli yake spika wa bunge Job Ndugai. Jambo Leo linaandika Magufuli apangua jaribio la kwanza. Aya, yani hiki kibonzo kimeandikwa kwa mtindo wa kibonzo, anaonekana hapo JPM akikimbia. Sio yeye, lakini ni kibonzo hiki kilivyoandika. Inaandika hatari sukari minefield. Kashapangua hiyo. Haya, kashfa ya utoaji damu Muhimbili, hiyo ndivyo andikwa Jambo Leo. Zanzibar Leo linaandika kasi ya kipindupindu yapungua kiduchu, mikahawa ya Zone A kutolewa kifungoni. Haya, Majaliwa atoboa siri mafanikio ya rushwa. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linaandika Magufuli moto unakuja, ndivyo linavyoandika, ni kauli ya Chadema hiyo. Sasa kufanya mikutano maandamano nchi nzima. Dikteta Shein atang'oka, hiyo ni kauli ya Maalim Seif kwa mujibu wa gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Jumapili Majira, gazeti huru linaandika serikali yasitisha ubomoaji nyumba, lengo ni kufanya tathmini kupitisha sheria mpya. Madiwani wa watumbua jipu watumishi 6 Karatu, wasimamishwa kazi 7 wapewa onyo. Kuna habari hapa kusikitisha, ukurasa wa 4 inaandika mtoto auawa awekwa kwenye jokofu, ukurasa wa 3 ndio inavyoandika gazeti hiyo. Ni habari ya kusikitisha kwa kweli. Habari Leo, Uingereza kusaidia usambazaji umeme, waziri wake aeleza utayari wao maeneo ya vijijini, itaongeza nguvu mpya katika miradi ya REA nchini. JPM aivutia Marekani, yaahidi kuongeza uwekezaji. Haya, msomi ashauri udhibiti bei ya sukari. Nape awajibu wanaotaka bunge liwe live, asema katika uhuru wa habari Tanzania kinara. Nipashe lenyewe linaandika bunge larudisha safari za Ulaya Marekani. Haya, ruti mpya za daladala Dar es Salaam kizungumkuti. Haya, mtuhumiwa wa bilioni 18 aendelea kuchenga polisi, ukurasa wa 4. Mtanzania linaandika wakwepa kodi kitanzini, Uingereza yaanzisha daftari la mali za matajiri wakiwemo wa Tanzania. Haya, Maalim Seif amtisha Dr. Shein, ndivyo linavyoandika gazeti hilo la Mtanzania. The Guardian linaandika Malawi yakamata boti ya Tanzania. Ukiingia kwa ndani kidogo nikusomee hii, inadaiwa boti hiyo ilikuwa inavusha bidhaa za magendo kutoka ziwa Malawi, kutoka upande wa Malawi sasa kuja Tanzania. Aidha, katika boti hiyo watu 16 waliokuwemo wamekamatwa. Tukio lilitokea siku ya Ijumaa. Haya, gazeti pia linaandika kwa maandishi mengine makubwa namna gani wataalamu wakiwemo waandishi wa habari, wanasheria, madaktari, wachambuzi wa masuala ya fedha wanavyoweza kupoteza kazi za utafiti huo. Pata nakala hiyo upate umefanywa na nani. Lakini kuna habari hapa haijapewa uzito mkubwa, lakini kuna maandishi pa, kuna alama ya blue pale kushoto ya hiyo habari inayotoka kusomea inasema hivi: mapambano dhidi ya ukwepaji kodi, zaidi ya hoteli 10 na kambi za kitalii mkoani Arusha huenda zikafungwa kufuatia deni la kodi la takriban shilingi bilioni 1.8 katika kipindi cha miaka mitatu. Sunday News linaandika Rwanda yaamua kuchagua Tanzania kuiunganisha nchi hiyo na bandari za bahari ya Hindi. Huu ni ushindi mwingine kwa Tanzania dhidi ya nchi jirani ya naniliu ile pale nchi jirani ile pale. Ikumbukwe kwamba mnamo mwaka 2013 Rwanda, Kenya na Uganda zilikubaliana kujenga mtandao wa reli katika mradi wa dola bilioni 13 za Marekani, lakini kwa mujibu wa mtandao wa reli zilikubaliana kujenga mtandao wa reli wa mradi wa dola bilioni 13 za Marekani, lakini kwa mujibu wa waziri wa fedha Rwanda Claver Gatete, utafiti umeonyesha kuwa Tanzania ni njia fupi na kwa mradi huo wa reli utagharimu dola milioni 800 mpaka 900. Kwa hiyo Rwanda wameichagua Tanzania. Ushindi mwingine huo kwa uchumi wa Tanzania.
Haya, msilaumu serikali kwa kuanzisha studio yake inayolenga kudhibiti matangazo ya bunge, ni kauli yake Nape Nnauye. Kushoto pale kuna habari serikali yashauriwa kupata ushauri wa kitaalamu kuhusiana na suala la sukari hususan usambazaji. Twende kwenye kurasa za michezo. Kurasa za michezo tunaanza na gazeti hilo hilo la Sunday News. Ni furaha Yanga ikikabidhiwa ubingwa. Haya, kuna habari pale, habari picha inajieleza tayari, lakini kuna habari pale inaandika mbunge ataka bodi ya michezo ya kubahatisha kuendesha michezo. Haya, The Guardian linaandika wakati Yanga ikinyakua taji ni vita baina ya Azam na Simba. Haya, serikali yajiondoa kulipa mishahara ya makocha wa timu za taifa. Mtanzania linaandika Yanga wafalme. Haya, wa Malawi watu wa Mbeya City, lakini kibonzo hapa. Kuna maongezi hapa. Ulimuona sukari ya warembo bungeni? Jamaa anauliza, jamaa anajibu kaenda kujisalimisha huyo. Jamaa anajibu kwa nini? Kwani hujui kuna msako wa sukari? Ai, mtoba. Haya, Nipashe linaandika Yanga vicheko kula kona. Habari za sports hizo. Habari Leo, Ndanda wakomaa pilau la ubingwa Yanga, Julio aitabilia mabaya Simba. Majira linaandika Yanga wakabidhiwa mwali wao, Ndanda Football Club kidogo atibue sherehe za ubingwa. Haya, Tanzania Daima linaandika nani kama Yanga 2015 2016. Zanzibar Leo, fursa za utamaduni zitumiwe DCMA. Hiyo ni chuo cha muziki cha nchi za jahazi hicho. Hiyo ni kauli yake waziri wa afya Mahmoud Thabit Kombo Zanzibar. Haya, Jambo Leo, Yanga yabeba kombe 2015 2016. Mzalendo linaandika Ndanda yatibua ubingwa wa Yanga, yalazimishwa sare ya mabao 2-2, Lady Jaydee kuiteka da. Lakini kuna habari pale mwanamke wa Senegal, aya, mwanamke wa Senegal katibu mkuu mpya FIFA. Haya, twende magazeti yanaandika habari za michezo. Dimba, saluti championi hiyo 2015 16 Yanga Sports Club, ukurasa wa nyuma ndio linavyoandika. Haya, Sport Leo linaandika Kipre Tchetche aitwa Yanga Sports Club. Haya, shangwe, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo unaandika Barcelona bingwa Uhispania.